Nimemwagiza mtu anakuja.
Nani umemwagiza?
Diki.
Yuko wapi? Anafika saa ngapi hapa? Mimi nimeshachoka kukaa humu ndani.
Sasa hivi atafika hapo.
Pinki. Kaka.
Halo Diki.
Mbona silioni?
Emu angalia hapo kwenye nyuma ya kochi langu hapo.
Umesema? Ah, kwenye kitanda.
Unatafuta nini tena jamani?
Kusanya amesahau begi lake amesahau.
Emu ngoja. Sikia. Njoo moja kwa moja kwenye hiyo corridor hapo.
Poa. Haya. Chumba gani? Cha mbele yangu au cha upande wa kulia?
Chumba hicho cha mkono wa kulia hicho. Ingia humo mwana, liangalie.
Haya. Kwa chini? Ah, upande ule sijaiona. Siko kwenye kitanda umesema? Kwenye kitanda kwa sehemu gani? Mbona kila ninavyoangalia sioni? Ah, ngoja niangalie. Nimeliona. Alafu simu sijui umeisahau, kuna simu kitandani.
Mbona nazo simu zangu zote yani? Sasa sikia. Njoo nayo hiyo simu.
Haya, poa. Poa.
Kaka vipi?
Hello. Kwa bro Makusanya huku kila kala unapajua?
Ah, okay, napajua hapo.
Nataka utufuate.
Basi poa, kuna jamaa anawacha dakika 0 hapa, natokea sasa hivi hapo.
Fanya fast basi mshikaji wangu.
Ah, ya poa.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Makusanya mheshimiwa.
Kwenye ile nyumba unaishi na nani?
Nipo mimi na mke wangu.
Mkeo ndio yuko msibani?
Ndio afande.
Shem, naomba hiyo simu.
Alo.
Samahani, mi Batuli, si unanikumbuka?
Batuli? Batuli yupi?
Yule dada ambaye nilichonga funguo kwako.
Ah, okay. Shikamoo dada. Ah, safi tu.
Sasa sikiliza kakaangu. Mimi ile funguo umenipa, lakini sasa unajua tena purukushani za misiba, vurugu huku na huku. Na kama unavyojua tena msiba huwa hamna kutulia. Sasa sijui nimeupotezea wapi. Sasa nilikuwa nataka naomba msaada mmoja. Naomba urudi tena pale pale ambapo umenichongea ufunguo, afu ukanichongea na funguo mwingine. Vile vile, ule ule.
Ah, usijali dada yangu. Yule jamaa yule itabidi nimfuate tena tuone atatusaidiaje.
Aya. Kama vile vile, yani nakuomba kaka, naomba msaada wako.
Ya, okay. Poa. Acha mimi nifanye michakato afu nakujulisha baada ya muda kidogo.
Aya. Aya, asante mdogo wangu. Nasubiri eh? Nasubiria sana, nakuomba sana ndugu yangu.
Batuli kwa niache.